Diamond Platnumz nguli wa muziki hapa Tanzania amesema kuna muda mashabiki wanavunja sana moyo wa sisa, wanaona kuna wasanii wa Nigeria wanaenda kujaza O2 Arena huko Uingereza. Diamond Platnumz yamesema kwamba huwa mashabiki wakati mwingine wanadhani kwenda kujaza huko ni rahisi, wanasahau kwa nchi kama Nigeria mfumo wao ukitoa ngoma ni rahisi sana na inafika mbali, kwa sababu pia wanaimba Kiingereza na mashabiki wengi kule wanaelewa lugha hiyo. Diamond Platnumz aliendelea kueleza kwamba kwa mfumo wa Tanzania ni kwamba ukitoa ngoma ni rahisi sana kufika East Africa, lakini sasa kufika Afrika nzima lazima mtumie nguvu sana. Kutokana na sababu hiyo ndio maana wao WCB Wasafi waliamua kwanza kupambana mziki ufike Afrika nzima, na sasa Mungu amejalia umefika. Ndio maana wanapiga show kama nchi za Kameruni, Guinea, Ethiopia na kwingine. Sasa kwa kuwa Afrika wamefika, basi hata O2 Arena watajaza siku moja. Lakini Diamond Platnumz amesisitiza lazima mashabiki wajue mfumo wa muziki kwanza, sio kisa kuna wasanii wanajaza O2 Arena basi iwe kipimo cha kuona wasanii wa Tanzania hawajui muziki. Hayo ni maelezo ambayo aliongea nguli wa muziki hapa Tanzania ambaye anapambana muziki ufike kidunia zaidi na ambaye ameweka bendera ya taifa la Tanzania mabegani mwake. Na msanii Diamond Platnumz pia ameweka wazi tamaa yake ya kufanya show kwenye moja ya arena maarufu ulimwenguni iliyopo nchini Uingereza ambayo inafahamika kwa jina la O2 Arena, ambayo wasanii tokea Nigeria wamekuwa wakijaza mara kwa mara. Diamond Platnumz amedai shida sio kufanya show O2 Arena, ila je, Watanzania wangapi wataingia kwenye arena hiyo, tofauti na wenzetu wenye utajiri wa watu wanaoishi ughaibuni. Hayo ni aliyazungumza Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi. Kama ulikuwa unaitizama video hii na hauja subscribe, ni kukumbushe kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yanayoandikwa subscribe na alama ya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio kupitia channel hii ya Abelvil TV. Lakini vile vile unaweza kwa comment kwa kunijibu maswali yafuatayo. Hivi ni kweli kujaza kwa show za nje za wa Nigeria ni kwa sababu ya utajiri wa Nigeria wenzao walioko nje ama ni muziki mzuri? Lakini pia utanijibu swali hili, anasema unadhani kwa muziki wa Diamond anaweza fanya show na kujaza arena? Utaniandikia katika sehemu ya comment section. Bye bye till next time. Majina yangu naitwa Abelvil GZ.